The playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy, on The Playlist.
You already know, mpaka 8 kamili mchana kwenye show la Kibabe The Playlist, nipo na J to the Mo. You already know. E bana J Mo.
Niambie.
Baada ya kuna matata ndio hapo tumeshasikia. Nataka turudi nyuma kidogo, sawa.
Yes. Okay.
Niliwahi kusikia kwamba pale Kenyama pale Bongo Records kwa Majani, wewe ulikuwa uko karibu sana na K Kajala, sawa. Na kwenye ngoma yako kama unataka dem ulimtaja na ukasema kama ndo anajua kuvaa sana hivi nini nini nini, sawa.
Yes.
Ukaribu wako wewe na K Kajala ulikuwaje? Na ulivyomtaja vile pia kumind?
Hapana, akumind wala nini. K tumekuwa naye sisi, mi nakaa Makumbusho hapo, yeye kwao Oysterbay pale, umeelewa. Na mi nimeanza kumjua yeye anasoma, nikienda pale Pazi kwenye basketball tunakutana pale, lakini kuweza kumjua na kusema mambo vipi na nini. Na unakumbuka enzi zile sisi ndo ma underground, wao wanafanya masuala ya fashion show. Kwa hiyo hizi concert za miaka ile sisi tunahudhuria na yeye pia tunakutana, na alivyokuja kuanza kuwa kwenye relationship na P-Funk, ndio hiyo time ambayo mimi niko Bongo Records. Kwa hiyo kila kitu ambacho tulikuwa tunakifanya P-Funk alikuwa anakishuhudia na alikuwa anakiprove kwamba hiki kiko sawa au hakiko sawa, na ndio maana hadi leo kama nataka kumtaja mtu kwenye muziki wangu huwa najiuliza mara mbili tatu, namtaja kwenye njia gani ili asije kudaka hisia kwamba labda nimemtaja vibaya, sijui umeelewa. Kwa hiyo sikumtaja vibaya mule, na ndio maana hata mtu mzima mwenyewe mwenye mali zake akaikubali, kwa sababu hakutaka kuedit pale, kwa sababu akutajwa vibaya mama pale.
Hakutaka kuedit pale.
Na napenda kwamba hadi leo yuko kwenye game. Unajua wadada wa generation yake kuweza kuwa na hiyo consistency ya kuwa na fame kwa miaka karibia 15 10 na ngapi, it's not a joke.
It's not a joke.
Leo hadi leo ukiona wasanii wanazungumzia wadada wa mjini, bado utasikia Wema, utasikia Kajala, bado watatajwa tu. Kwa hiyo ni mshikaji wangu na napenda ambacho anafanya sasa hivi. Naona amekuwa kama ambassador kwenye issue fulani, which is good.
Yeah.
Inaleta inspiration kwa wale wadada wengine, kwa sababu miaka yetu ya zamani ukimwona mdada anaingia kwenye mambo ya tasnia ya mziki, wazazi na nini wanaona huyu anapotea, huyu ataenda kupagawa na uhuni.
Uhuni and stuff like that. Sawa.
Lakini sasa hivi wale wametoa hiyo notion mbaya kwamba ni uhuni. Watu wanaona kabisa hichi ni kipaji chake, hichi ndio kitu anachokipenda na mwache afanye.
Mwache afanye. Alright, wakati tunaanza hapa show nimeibonyeza ngoma ya Girlfriend ulifanya na TID. Hii ilikuwa ni soundtrack ya movie ya kwanza Bongo ambayo alidirect RIP marehemu George Tyson, sawa.
Yeah. Yeah, George Tyson, yeah, rest in peace bro.
RIP bro, yeah. Nataka nijue kufanya kwako movie kutokea mule kama mwigizaji, hii kitu ulikuwa una ndoto nayo kuifanya au ilitokea mizuka tu kwa sababu mkombo, I mean katika cycle hiyo moja,
Hapana,
au pia ilikuwa ni kwa sababu umesikika katika ile verse ya ile soundtrack?
hapana, movie ilianza kabla ya ile soundtrack. Soundtrack ilikuja tumesha rekodi movie yote na movie inakaribia kutoka ndo tulirekodi. Kwa hiyo labda mimi nilipata shavu la Girlfriend kutokana na tayari nilikuwa nimeshafanya mziki, nimeshafanya bisho, na ndo maana unakuta wasanii ambao tulifanya vizuri kwa time ile, mimi, TID, Crazy GK, AY, ndo tulipata shavu la hiyo movie kwa sababu Mona Lisa, kwa sababu tayari walikuwa wanatafuta watu ambao wana hiyo fame kwa ule muda, na sisi ndo tulikuwa na hiyo fame kwa ule muda.
Mona Lisa. Yeah.
Kwa hiyo kwenye zile audition ambazo tulikuwa tunazifanya, ye mwenyewe marehemu alikuwa ananiambia, we jamaa umezaliwa kuact kabisa. Unajua mimi mtu akiniona anaweza kaniona niko serious sana. Umeelewa? Watu wakiona posti zangu kwenye ma Instagram ninavyokuwa kama ile uso wa mbuzi, lakini mtu akikaa na mimi dakika mbili anasema da, we jamaa noma mshikaji wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nina kipaji hicho na kuanzia primary.
Oh, yeah.
Imagine mimi primary nilikuwa sherehe za darasa la 7, mimi na mdada mwingine tunakaa mbele. Nakumbuka nimeimba mbele ya marehemu waziri wa elimu, alikuwa anaitwa nani, Kabeo sijui, long time, kama sio 90, 91, hata sijafika darasa la 7
Hiyo long time sasa. Hiyo ni long time way back. So imeanza toka long time.
tayari nina uwezo wa kwenda pale Kufanya ile ngonjera, sijui nini, kuigiza shuleni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye damu yangu tangu utotoni. Na cha ajabu ni kwamba kwenye familia yangu hajawahi kutokea mwanamuziki wala hajaja mwanamuziki hadi sasa hivi.
Hajawahi kutokea actor.
Ni mimi tu.
Mo, yes, I like that. Sawa.
Yeah.
Katika ngoma yako ya story tatu tofauti ni ngoma ambayo ukisikiliza inataka kuwa soundtrack kama Girlfriend, sawa.
Yes.
Hujafikiria kuifanyia movie na yenyewe au ni aje?
Na ndo hiyo ambayo na kila siku nikifanya interview sehemu tofauti naelezea kwamba kama nitatamani au nitapata nafasi ya kugeuza wimbo wangu mmoja uwe ni movie, basi nitachagua Story Tatu kwa sababu ya maudhui ya vitu vilivyoelezewa humo, watu wa kudharau elimu, umeelewa, madawa ya kulevya, huu kijana kusikiliza wazazi. Tukiweza kuconvert hicho kitu kikawa ni movie, na uhakika itakuwa ni nzuri kwa jamii yetu ya Kitanzania kwa sababu ya elimu ambayo iko kwenye mashairi ya huo wimbo. Na big up sana kwa watu tofauti ambao wamekuwa wakinifata DM na nani, umeelewa, wengine washafanya movie kama Siri ya Mtungi na nini, watu ambao wamesoma chuo cha Bagamoyo wananifata na kuniambia, bwana, namba yangu hii hapa, nimesikia kwamba unataka kufanya movie ya Story Tatu, naomba niwe katika production team. Mwingine anasema naomba niwe katika watu ambao wata act na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua kufanya movie unahitaji budget nzuri. Kama sasa hivi unavyoona Bongo Movie kama imekufa ni kutokana na wanakurupuka, budget yenyewe haiko poa, script yenyewe ya movie haiko poa.
Yeah, imepotea.
Lakini mimi na hakika kwamba tukiamua kuirudisha Bongo Movie kwenye mapu yake itarudi, kwa sababu vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya kwenye hiyo movie ni vile ambavyo maisha ya Watanzania ya kila siku.
Okay, haikukuchallenge wakati unatokea pale katika Girlfriend, uli act kama mchizi ambaye kinyozi yuko saluni na yule mwana pale BM Saloon Kinondoni nini? Alafu nyinyi ndio washikaji mnasikiliza hivi mziki mara goma.
Bana, malizana nao. Jamaa mmoja muoga. Yeah.
Haikukuchallenge hiyo scene, hiyo part.
Ili ni challenge kiukweli, na unajua kwa wakati ule tulikuwa hatujazoea kuona kuna kamera pale alafu unaambiwa wewe act. Umeelewa? Kwa hiyo uzuri wa ile movie, kitu ambacho nilijifunza ni kwamba tulipewa script kwa muda mrefu, na yote ni kwa sababu gani nilikuwa interested kufanya ile movie?
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nasema mi naweza kuandika mashairi ya wimbo ukaonekana kama movie. Hawa jamaa script ya movie wanaiandikaje? Kwa hiyo ndo maana nilivyopata shavu la Girlfriend, yani hata wangeniambia bure ningekubali.
Eh bana.
Yote kwa sababu nilikuwa nataka nikafanye wizi tu. Nione, ngoja wanigee hiyo script, nione script inaandikwaje. Kwa hiyo ili nipite nayo kesho kesho kutwa nikiwa nataka kufanya yangu iwe ni rahisi.
Ili upite nayo. Umeshajifunza.
Nimeshajifunza na kuna movie nimeziandika, zipo ambazo ziko basic kwenye mambo ya muziki na vitu kama hivyo, zina somo kubwa, lakini utafanya na nani? Naona kwamba ngoja, siwezi kushika vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yeah, talking about kusema kwamba hata bure ungefanya.
Yeah.
Washikaji walikulipa.
Of course, Girlfriend ilitulipa kwa ile time, sikumbuki tulilipwa shilingi ngapi, lakini mimi nilipata faida zaidi kwenye soundtrack ya ile movie, kwa sababu TID wakati ile soundtrack tunaipeleka sokoni, yeye alikuwa UK London. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasiliana na TID kwenye simu, alafu naenda kwa distributors kule kwa kina mam, mimi na brother yake TID mmoja, na mimi na brother yake na P Funk ndo tulileta hizo ngoma nyingine kama sijui Handsome ya TID, ya Dully Sykes, Niko Bize ya Jaffarai na nani, ndo zikawa compiled, hiyo soundtrack ikatoka ya Girlfriend.
Yeah. Yeah. Ya Dully nini?
Kwa hiyo nilipata pesa za kushoot movie ya Girlfriend, nilipata pesa za soundtrack na nilipata pesa za performance, kwa sababu hiyo movie ilizinduliwa Dar es Salaam mara mbili kama unakumbuka.
Na pesa za soundtrack. Yeah, I remember that.
Ilizinduliwa Golden Tulip, alafu wakaja kina Pathens na Nandipa wale wa Isidingo, tukazindua nao tena Diamond Jubilee.
Yeah.
Baada ya hapo zikaanza tour. Nakumbuka mimi nilipangiwa Mbeya, nilipangiwa Arusha, nilipangiwa Mwanza. Kwa hiyo ilinilipa kinoma noma kuliko hata ilivyonilipa Best Friend, kwa sababu ni movie mbili nilifanya. Baada ya Girlfriend, baadaye tukaja tukafanya Best Friend ambao nilikuwa mimi, Dino, Banana Zolo, Jaffarai.
Best Friend, yeah.
Yeah.
Yeah, so sawa. So right about now una drop ngoma gani tena ingine kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini, alafu tuje kumalizia mastori ya mwisho mwisho.
Ngoma ambayo naenda nayo sasa hivi ni kutoka kwa mkongwe mwenzangu anaitwa Anaitwa Joseph Cartagena, unaweza ukamwita Fat Joe kutoka Bronx, New York, anakwambia All the Way Up, akimshirikisha ni duet, wamefanya hiyo kama kundi, it's a duet, yeye na mwanadada mbaya kiboko ya Nicki Minaj.
It's a duet, yeah.
Anataka kama kumharibia Nicki Minaj ugali wake hivi.
Hatari sana.
Anaitwa Remy Ma.
Yeah.
Umenelewa bwana? Kitu ambacho nimependa kwenye hiyo ngoma, kwa sababu kurudi kwangu mimi na pesa ya madafu baada ya muda mrefu kuwa kimya, watu wanafananisha na alivyoweza kutoboa tena mkongwe Fat Joe na All the Way Up. Ni nyimbo ambayo imemletea mafanikio mengi, imetop chart nyingi kuliko nyimbo alizowahi kufanya before. Na kuona mwanadada Remy Ma amekaa jela miaka 7,
Alafu ikawa major comeback.
kukaa jela miaka 7 na kuweza kuwa na hiyo talent imebakia na kuweza kuwa na hiyo passion kwamba nikitoka nitafanya, na ukaweza kuua design ile, ni kitu ambacho hadi leo unasema wow, mi ndo najiona mkongwe mi.
Taua.
Angalia kina Fat Joe. Fat Joe mi nimeanza kumwangalia 91 na long time.
Long time.
Fat Joe alikuwa kwenye Yo Rap MTV ile, yeye na kina nani yule, kuna Fat Joe, kuna Dr.
Yeah.
Dre, Dr.
Dr. Dre pia.
Dre linene lile, walikuwa kwenye Yo Rap ya MTV way back.
Hiyo ni way back sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mtu ambaye alifanya game mimi kabla sijawaza hata kama 91, alafu leo unamuona Fat Joe anafanya vizuri sasa hivi, na kuona alikuwa na matatizo kama na kina Jay-Z, leo mpaka Jigga mwenyewe anaona mtu mzima, hebu njoo hapa, acha yale mambo yako yale.
91. Kudadeki. Hatari sana. Njoo. Acha mambo.
Yes, kwa hiyo hiyo kitu ni kitu poa sana, na kuona mkongwe kama yule anarudi na watu kumkubali, yote ni kwa sababu aliona kwamba hii game ya sasa hivi inabidi nije kama game ya sasa hivi inavyotaka, na hivyo ndo Fat Joe alivyofanya, na ndo hivyo hivyo JMO anavyofanya Bongo.
Yo, we taking it all the way up. Wako na Montana. Shorty, what you want, I got what you need.
I got what you need. My niggas run the game, we ain't never leave.
You already know.
Got enough money, we ain't never sleep.
Huh?
You got V12, I got 12V.
I got 12 V's, huh? Niko na J to the Mo kwenye show la Kibabe the playlist. E bana J Mo, Roma alirudia ile ngoma ya Mvua na Jua, sawa?
Yes.
Kwa sikio lako kama ndo msanii ambaye ulitoa ile ngoma, of course ilikuwa inapatikana sasa hivi.
Tulirudia.
Mlirudia, sawa? Yes, mule ndani. Kwa sikio lako unaona like Roma alitenda haki mule ndani?
Yeah, naona alitenda haki kwa sababu vitu vingine ukitaka afanye zaidi ya alivyofanya. Ya, unajua watu hawafanani. Mimi ninachoona Roma alitenda haki, na wakati tuna pick watu ambao wataingia kwenye wimbo huu na wimbo huu, nadhani Mvua na Jua watu wengi walisema ilikuwa ni combination nzuri between me na Roma kuweza kutokea kwenye wimbo ule kutokana na aina ya ushairi ambao anao yeye na aina ya ushairi ambao anao JMO. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ilikuwa poa tu, vinginevyo labda watu wawe walikuwa wanataka zaidi ya pale.
Yeah. Sawa, mimi najua wakati mko pale Bongo Records, Kenyama and stuff like that, wasanii wengi walikuwa wanamgwaya P. Unanielewa? Lakini wewe mlikuwa mko karibu sana na P na Majani. Mpaka kuna time P alikuwa anakupa siri za studio nini, anakuchana. Na story ambayo naijua P ni kama vile alikujaza wakati inatengenezwa Geto Langu ile Albert Mangwair. P ndo ambaye alikwambia like kama nimemuelewa hivi Ngwair anataka kumsign hivi nini.
Yeah, true, kwa sababu
So inaonekana wewe na P mlikuwa karibu, alafu alikuwa ana share zile vitu zake za ndani. Lakini wasanii wengine kama walikuwa da hivi P namwanzaje nafanyaje?
wanamuogopa.
Wewe karibu wako na P ulikuwaje?
Labda kikubwa ambacho mimi nashukuru ni kwa sababu kutoka ambapo nilikuwa nakaa mimi hadi ambapo studio ipo palikuwa sio mbali, umeelewa eh?
Yeah.
Tulivyoshinda Wateule ndo tunaonana na P kwa mara ya kwanza. Akatuambia mnapajua Bamaga? Tukamwambia sisi tunakaa Makumbusho. Kwa hiyo ni kituo kimoja tu, science ndo kinatenganisha between Makumbusho na Bamaga. Kwa hiyo akasema okay, njoeni pale nyuma ya hiyo petrol station ya Bamaga ndo kuna studio. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alipenda kuona, kumbe mnakaa hapo tu. Kwa hiyo mara nyingi hata kama mimi Jaffarai hatuna schedule ya kwenda studio, P Funk kama ana mambo yake anataka kwenda kula bata Oyster Bay na nini, ilikuwa anatupitia nje kabisa ya mziki. Oya, mko wapi? Tuko mtaani naibuka, anatuokota pale, tunaenda anatupa bata, baadaye anatudrop. Na kingine ambacho labda chemistry yetu iliingia ni kwa sababu mi nafuatilia sana mziki na P Funk alichokuwa anapenda zaidi kwangu ni hicho. Unakuta nikienda kwake ananiambia bwana, umepata albamu mpya ya Dead Prez? Naambia yeye nimeipata bwana, umesikiza ile nyimbo ya 5 au We jamaa noma eh. Kwa hiyo unanielewa, vitu
Unampa vibe, positive energy.
yes, vitu vili synchronize between mimi na yeye, na ndio maana unaona ushikaji wetu huko hadi leo, mpaka leo.
Okay. Mpaka leo, yes. Yeah.
Umeelewa? Ili na Pesa ya Madafu imefanyika Bongo Records. Hivi niambie, Majani atamkubalia nani aende akashike mitambo yake afu hiyo nyimbo irekodiwe kwake afu asiwe amerekodi yeye?
Yeah, asiguse vile vifaa.
Yes, lakini aliniambia mlete Daz Knowledge hapa, hiyo ngoma tuipigie hapa, na hata pesa na nisaidie kushare pia.
Yeah.
Nilivyoimaliza kwa T-Touch, P-Funk aliiomba kwamba hebu niletee hiyo ngoma ili niweze kuipitisha Godfather wako, si unajua ule Godfather wangu. Kwa hiyo bwana, ilete kwa Godfather.
Yes, I know that.
Kwa hiyo nikaipeleka kwa Godfather, Godfather akaisikiliza akasema, yeah, hii hapa mimi nimeikubali, nenda kashuti chupa. Kwa hiyo ni mtu ambaye hadi leo yuko ananisapoti vya kutosha, na inaniuma watu wanavyoona kwamba ngoma mbili nimefanya nje ya P-Funk, watu wanahisi kama labda mi na P-Funk hatuna ushikaji huo. Sema nitawafurahisha.
I'll see anytime soon. Sawa. Wakati umefanya ile hili game, ile chorus umefanya na Dedi, sawa.
Yes.
Lakini kuna part ambayo Dedi anasikika like kama ni ile chorus ambayo Juma Nature alishawahi kuifanya before, na hili game pia ilishawahi kuwa title ya ngoma ya Juma Nature, na katika verse yako ya pili au ya tatu, verse yako ya pili inasema kwamba hata hili game ni zaidi ya lile ambalo aliwahi kuliimba Juma Nature.
Yes. Yes, ya pili. Yes.
Ulipata ridhaa kwa Juma Nature kurudia ile chorus, ile part?
Ya, nilipata ridhaa kutoka kwa Juma Nature kupitia P-Funk kwa sababu production ni ya P-Funk. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye nilitakiwa kumface ni P-Funk. Hata Nature angenigea hiyo ridhaa, lakini aliyetengeneza huo mziki akasema copyrights, yes, akasema yeye hajaruhusu, visingewezekana.
Copyright ziko kwa P
Kwa hiyo P-Funk ndo mtu aliyemconvince Juma Nature kunigea hiyo nafasi, hiyo green light kwamba irudie hii ngoma, na ndo hapo tulipoweza kufanikiwa kutoa hiyo ngoma.
ya kuweza kurudia hiyo.
Na Dedi alini surprise sana, na kazi nyingi zinakuja na Dedi. Dedi ni mtu ambaye kati ya watu ambao unataka kuwasign kwenye So Famous, kwa hiyo yeah, tutafanya naye kazi sana tu, yeah, cause he's so talented.
Oh yeah, I like that. Oh yeah, I like that. He is. Yo Mo, right now unaenda una drop ngoma gani tena ingine, then tuje kumaliza ngoma ya mwisho na mastori ya mwisho.
Ngoma ya sasa hivi tunarudi tena mbele.
Yeah.
Hii hapa kidogo natoka kwenye rap. Hii hapa inamwangukia Future, mchizi kutoka Atlanta.
Yeah. Alana.
Alena anakwambia Mask Off.
Mask off.
Future kwa wale ambao hawamjui, mimi mwenyewe nilikuwa namchukulia poa, lakini unajua wale Dungeon Family, wale ambao walikuwa watu kama kina Sleepy Brown, watu kama kina Goodie Mob, watu kama kina Outkast. Future alikuwa kwenye Dungeon Family.
Ebane.
Future alikuwa enzi za Outkast.
Noma.
Kwa hiyo Future alikuwa kwenye game miaka hata 20 iliyopita.
Amesikilizia.
Yes, nilisoma interview moja, Andre 3000 anamwambia Big Boy kwamba anamuita lile jina alokuwa anatumia zamani.
Zamani, okay.
Anambia bwana, jamaa siku hizi amekuwa mkali bwana, ndo anaitwa Future. Kwa hiyo wanacheka kwamba yule dogo anawakimbiza sasa hivi. Kwa hiyo nimependa kwamba hapo katikati tuliona amekuja designer na watu wakasema akaja kumfunika Future, lakini Future aliweza kuvumilia na maneno ya watu yote yakapita huku yakapita, kwa sababu hajawahi hata kuwa nominated kwenye Grammy. Alafu kuona designer akatoa wimbo akawa nominated kwenye Grammy, watu wakawa wanamcheka sana Future kwamba huna kitu chochote, dogo kaja ngoma moja tu ana sound kama wewe, yuko kwenye Grammy. Sasa niambie sasa hivi Future anavyowakimbiza.
Hatari.
Umeelewa? Kwa hiyo nimependa ile na alichokifanya sasa hivi kuweza kutoa album mbili ndani ya wiki moja, alafu zote zinashindana kwenye soko la namba,
Yeah. Alafu zika trend, alafu zikaingia mpaka nafasi za juu za Billboard ku make history.
sio kitu kidogo. Kwa hiyo akamtoa Drake ambaye ni mshikaji wake.
Akamtoa Drake pale juu.
Drake tour zake zote anazofanya Future hakosi.
Yeah.
Jinsi gani anavyoona kwamba huyu jamaa ana umuhimu kwenye game yangu. Kwa hiyo namkubali sana Future.
You already know.
Mask Off, Ndogoma, Ivan, tuna dub kidogo, tunaleta ujana kidogo jamani.
Yeah. You already know. Yep.
Percocet, Mali Percocet.
Jamaa anaitwa Future. Kwenye show la Kibabe The Playlist kaibonyeza J to the Mo, jamaa ambaye atadondoka Julai 22 TZ Tanzania. You already know. E bana Mo, sasa hivi naenda kumaliza ngoma ya mwisho, lakini kabla hujamaliza ngoma ya mwisho right now ni maswali ya yes no, ndio au hapana, sawa eh? Are you ready for this?
Hamna noma. Yeah, I'm ready, man.
You're ready for this?
I'm ready, man.
Kwa muda mrefu sana Mo amekuwa anaachia nywele. Sasa nataka unijibu ni yes no, sawa. Utakuja kuacha nywele zikue?
No.
Utasaini WCB ukitaka usaini?
No.
Umepeleka ngoma zako wasafi.com.
No.
Utakuja kuachia mockumentary anytime soon?
No.
Utarudi kurekodi na P Funk Majani?
Yes!
Mna plan ya kuja kuachia project soon na Wateule?
Yes!
Okay. Kwenye ile chorus ya hili game ulipata ridhaa kutoka kwa Juma Nature?
Yes.
Kwenye hili game umemdisi Babu Tale?
No.
Kwenye hili game umemdisi Mkubwa Fella?
No.
Ni kweli unapanda daladala bila kulipa?
Yes.
Utakuja kutoa movie ya story tatu tofauti?
Yes.
Una mtoto?
No.
Umeoa?
No.
Una plani ya kuja kuoa?
Yes.
Una mchumba?
Yes.
Umefunga?
Yes.
Boys and girls, ladies and gentlemen, right about now, Mo, unamaliza ngoma gani ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini? Then if there's anything you wanna share.
Goma la mwisho ni Kimya Kimya Njombezi kwa kina Mima. Kuna bonge la pati mazee la kimya kimya, mashori wamedondoka toka States.
Mazee la kimya kimya.
Kavipi usiage mtu wechomoka kimya kimya.
Kimya kimya.
Rest in peace ka Obama.
RIP Ngwair.
Yeah, ngoma ni Kimya Kimya na nimeichagua hii kwa sababu ni katika ngoma ambayo vile vile hata P Funk recently, kama mliwahi kumsikia, anasema kwamba marehemu asingeondoka tulikuwa tuna project ya Jaymoe na Ngwair, tufanye duet, tufanye album nzima.
Yeah. Collab fulani hivi ndio.
Yes, kwa sababu ya hiyo chemistry ambayo tulikuwa nayo.
Yeah.
Kimya Kimya ni wimbo ambao nilikuwa mi studio, P Funk akanisikilizisha hiyo beat, tayari nimemaliza ngoma yangu, I was about to leave. P Funk akaniambia msikiza hii beat nyingine. Alivyonisikilizisha tu, nikamwambia Majani, hii ngoma, akaniambia hii ngoma sikupi beat unless muirekodi usiku huu.
Ukawaka.
Kwa hiyo nikampigia hapo hapo tuka Obama, oya ibuka hapa kwa mjengoni. Kaobama kaibuka pale studio. Imagine Kimya Kimya ni nyimbo ambayo ndani ya masaa 24 tayari imepelekwa redioni kuanzia iliporekodiwa.
Kudadeki.
Yaani tumeirekodi kuanzia saa 5 usiku, tukakesha studio P Funk ya Kimix. Kesho yake asubuhi tumeipeleka redioni.
Redioni.
Sasa hivi ni katika nyimbo classic kabisa zilizowahi kutokea za muda wote.
Za muda wote. Za muda wote. Alright, Mo, cha mwisho faster faster kwa fans and stuff.
Cha mwisho, watu waendelee kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa Jaymoe. Tumetoka na Pesa ya Madafu, tumekuja na Nisaidie Kushare. Kazi zinakuja, mfungo ukiisha tu naangusha kazi nyingine ya Jaymoe, naangusha kazi ya msanii kutoka So Famous, naangusha kazi ya msanii kutoka So Famous. So Famous.
You already know. Guys, we sign out. Nilikuwa na Jaymoe kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi the baddest boy Omary Tambwe Kelly Lommy. Tukutane wiki ijayo kwenye show la Kibabe. See you guys.
Ring ring, napigiwa simu toni. Yeah, what up, what up, what up? Ni J to the Mo hapa, more techniques, more flavor, Mr. Famous. Dai bwana, nimefurahi sana. Kila siku mimi nikija kwenye jengo hili, ile studio, nasemaga ni katika studio kali za radio zote hapa Tanzania. Nimependa sana hii interview ukizingatia siku zote sijawahi kufanya. Kweli leo nimeamini kwamba Playlist ni katika show kali ambayo inaendelea kila siku ya Jumamosi. Nimependa jinsi host wa hiyo show alivyokuwa na information za kutosha, alivyokuwa na uelevu wa kitu anachokiongelea na vitu kama hivyo, kitu ambacho una miss sometime. Nimejifunza vingi kupitia alichokuwa anakiongelea. Utafikiri nilikuwa mtaani nasikiliza, kumbe nilikuwa studio. Nimependa show inavyoenda, nimependa watu wana hiyo content nzima ya kipindi kinavyoenda, ngoma zilizokuwa zimepigwa, ngoma nilizozichagua, vibe ya hapo studio ilivyokuwa inaendelea. Kwa hiyo na hope kwamba next time tena ikiwezekana hata episode ijayo nirudi tena, kwa sababu nimehisi kama masaa mawili yamegeuka kuwa saa moja. Nitamani tungebaki zaidi. Kikubwa ambacho watu naomba wasikilizie ni hii issue nzima ya So Famous Entertainment. So Famous ilianza kama wimbo, na wakati na malizana na P Funk Bongo Records pale 2014, yeye ndo alinishauri kwamba nianzishe lebo kwa sababu mwisho wa siku sitofanya mziki milele, nitahitaji kusaidia watu wengine, nitahitaji kupasi kijiti kwa mtu mwingine, generation hii ambayo ya kisasa inakuja. Ukizingatia mimi nimeshafanya mziki hadi mwaka huu ni mwaka wa 17. Kwa hiyo siwezi kusema eti nitafanya miaka 20 au 15 ijayo. Kwa hiyo nimeleta hii kitu ya So Famous ambayo siko mwenyewe, tuko team, watu kama kina Solo Thang, watu kama kina Sogi, watu kama kina Mox na wengine wengi wadau ambao wanatusupport financially wako nyuma yangu, na very soon tutakuja kuintroduce wasanii wa So Famous na tutakuja ku premiere ngoma za hao wasanii wa So Famous mdogo mdogo, kwa wale watu ambao wanasikiliza na wanaona na wanazingatia, Na kama unajijua una talent, hii ni nafasi. Unajua jinsi ya kunipata kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, JayMOE Famous, hiyo hiyo, wala haina ugumu. Unaweza ukani DM tukaweza kujua how talented you are, na huko mbeleni tutasaidia kama mimi nilivyosaidiwa na kina P Funk kutoka huko Kijitonyama, ambapo hakuwa ndugu yangu, hakuwa jirani yangu, hakuwa mtu ambaye labda nimemfahamu kupitia mtu fulani. No, ni talent yangu ndo ilisababisha mpaka leo nikafika hapa nilipo. Kwa hiyo naamini kwamba na mimi nahitaji kutoa huo mchango kama nilivyosaidiwa mimi na P Funk, na mimi nahitaji kuwasaidia watu wengine ili na mimi niwe P Funk wao vile vile.
The Playlist.